Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo naomba niishare na wewe jambo ambalo ni la baraka na la utukufu wa Mungu, litakaloweza kugeuza na kugawanya mifupa pamoja na mafuta yaliyo ndani yake na kufanya habari hizi moyo wako, ufahamu wako ukafunguka katika viwango vya ajabu sana. Wokovu. Nini maana ya wokovu? Nini maana ya wokovu? Wokovu ni wa muhimu sana kwa mwanadamu. Mwanadamu usipokuwa na wokovu umepotea katika maisha haya. Wokovu ni kusamehewa dhambi zako zote. Wokovu ni kuponywa uhai wako na kaburi. Manake kwamba mwanadamu huzaliwa katika asili ya uovu. Na dhambi yetu ni dhambi ya kurithi kutoka kwa baba zetu, waenga wetu, mababu zetu Adamu na Hawa. Kwa hiyo mwanadamu huzaliwa katika kifungo cha dhambi ambacho anakuwa nacho kifungo hicho. Kwa hiyo sasa mwanadamu anapokuwa amejitambua, kuna level anafikia, anahitaji wokovu katika maisha yake. Kwa hiyo mwanadamu usipopata wokovu ni sawa na mwanadamu anayetembea katika nchi ya walio hai, ila ni mtu aliyekufa. That means you are a walking dead. Mwanadamu pasipo wokovu ni sawa na msafiri aliyepotea njia. Mwanadamu pasipo wokovu ni sawa na mwanadamu anayezunguka katika dunia pasipo matumaini yoyote. Manake wokovu ni kusamehewa dhambi zako zote. Na ujue kwamba hakuna mtu atakayekaa milele, ni milima peke yake. Vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Kwa wewe ni msafiri katika hii dunia, unahitaji wokovu. Kuna wakati utaondoka kwenye hii dunia, kama vile unavyohudhuria mazishi ya wengine, iko siku pia na wengine watahudhuria mazishi yako. Kama vile unavyozika wengine, iko siku wengine pia watakuzika wewe. Kama vile unavyochimbia kaburi wengine, iko siku pia na wewe utachimbiwa kaburi. Hautakaa milele, hautakaa milele. Tunapita. Hata mimi mwenyewe mhubiri naye hubiri, iko siku utasikia habari za msiba wangu na utahudhuria msibani kwangu na utanizika. Na iko siku utapelekwa mochwali, utaingizwa mochwali kama vile unavyopeleka wengine, unasindikiza wengine na unatoa wengine mochwali, ndivyo na wewe utakavyokuja kutolewa mochwali. Kwa hiyo, kwa nini nakukumbusha maneno haya? Unahitaji wokovu katika maisha yako, na wokovu wa mwanadamu ni akiwa hai, sio ukiwa umekufa. Biblia inasema mwanadamu akisha kufa ni hukumu. Kwa hiyo usitegemee mchungaji ama shehe ama askofu ama padri ama mtume ama nabii kwenye msiba atasema roho ya marehemu ilazwe mahali pema peponi, na kweli ikalazwa mahali pema peponi. Hayo ni maneno tu ya wanafalsafa, hayo ni maneno tu ya kufarijiana msibani, lakini wokovu mwanadamu anaupata akiwa hai. Wokovu mwanadamu anaupata akiwa anatembea. Wokovu mwanadamu anaupata ambapo anapokuwa akiwa katika nchi, akiwa anaikanyaga nchi. Kwa hiyo ukimbilie wokovu, maana wokovu unakuponya magonjwa yako yote. Kwa nini watu wengine wanateseka kwa magonjwa? Hauna wokovu, hauna Yesu. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata uhai. Ukimpata Yesu umepata kazi. Ukimpata Yesu umepata biashara. Ukimpata Yesu umepata ndoa. Ukimpata Yesu umepata watoto. Ukimpata Yesu umepata ndoa njema. Ukimpata Yesu umepata mume mwema. Ukimpata Yesu umepata mke mwema. Ukimpata Yesu umepata biashara. Ukimpata Yesu umepata safari. Kimbilia wokovu, mwana wa Mungu unayenisikia, kwa maana Biblia inasema akuponya magonjwa yako yote, au komboa uhai wako na kaburi. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya wokovu, hata maisha yako yanakuwa ni maisha yaliyo ya baraka.
Ndio maana Biblia ikasema kile kitabu cha Zaburi 103, Biblia inasema kwamba ataulegeza ujana wako kama tai na uzee wako ataushibisha mema. That means kwamba haufi katika umri mdogo, unakufa katika umri ambao Mungu aliyouongeza na aliyoushibisha mema. Utazeeka, watu wanashangaa mbona uzeeki? Wengine lika lako wameshazeeka, uliosoma nao walishazeeka, lakini wewe Mungu ameusimamisha uzee wako na ujana wako anaulegeza kama tai. Why? Uzidi kumtumikia, uzidi kutumikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo kimbilia wokovu, mwana wa Mungu, kimbilia wokovu. Ukiupata wokovu, you'll never suffer again. Ukipata wokovu hautaishi kwa kupapasa. Kwa nini unaishi kwa kupapasa? Kwa sababu hauna wokovu. Maana ukiwa hauna wokovu utaishi kwa kupapasa, utaishi kwa kuzunguka, utaishi pasipo kuona mema yanatoka wapi, kwa sababu utakuwa sawa na kipofu japo ana macho. Yaani wewe macho unayo, ila wewe ni kipofu na hujui kama wewe ni kipofu, kwa sababu hauoni yanakotoka mema, hauoni yanakotoka mema ya nchi. Wengine wanakula na kushiba, ila wewe unaomba chakula. Daudi akasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye yake ameachwa, wala watoto wake kuombaomba chakula barabarani. Maana yake kwamba Mungu anatunza nyumba yako. Tena Biblia ikaenda ikasema kwamba kwa maana mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu muovu huingia badala yake. Uone kwamba Mungu namna gani anatunza walio haki, walioubeba wokovu. Tena Biblia ikasema tena, nafsi ya mwenye haki haiwezi kufa kwa njaa. Kwa hiyo Mungu anajua namna ya kuwatunza wenye haki na kuwalisha kama anavyowalisha ndege wa angani, kama anavyowatunza wadudu wadogo wadogo. Na ndivyo Mungu atakavyokutunza ewe mwana wa Mungu. Ukimbilie wokovu, usiikimbilie dunia. Dunia inapita, walimwengu wanapita. Walikuwepo wanawake wazuri, wenye sifa, wenye shepu, wenye umbo namba 8, figure 8, lakini leo hawapo tena, walishafariki, walishazikwa, hawapo. Wanawake ambao walikuwa ni maua ya dunia, walikuwepo wanaume maensam, wanaume wazuri wa sura, wanaume waliokuwa wenye uwezo mkubwa, watu waimbaji, watu mashuhuri, matajiri wakubwa, wenye fedha, wenye mali. Mpaka leo tunatumia fedha ambazo ni picha za watu, lakini leo hawapo tena. Kwa hiyo uzuri ulionao iko siku utanyauka, urembo ulionao iko siku utanyauka. Mkimbilie Yesu, kimbilia wokovu na sio urembo na uzuri ulionao. Walikuwepo wazuri kukushinda wewe, leo hii ni mifupa mikavu kaburini. Walikuwepo watu wenye fedha kushinda wewe, leo hii wameshaoza tayari, mchanga umeshawameza, hawapo, imebaki historia. Walikuwa watu wenye akili, walikuwa watu wenye uwezo mkubwa wa kuimba, walikuwa watu wenye uwezo mkubwa wa kufanya maajabu, lakini leo imebaki historia, tunasoma tu history zao. Mtafute Mungu, tafuta wokovu. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Amen.